Siku hizi tunashuhudia magomvi na vurugu za aina mbalimbali miongoni mwa waumini wa imani moja, wakiwemo baadhi ya viongozi wa dini, wachungaji, mashehe, maustadhi, wazee wa kanisa na kadhalika. Na wote tunashuhudia viongozi wanaondoana au wanafukuzana kwenye nyumba za ibada. Na hata kwenu ndugu zangu wa kanisa la Waadventista wa Sabato, ninaona nyaraka mbalimbali kwenye mitandao. Na mfano ni yule anayejulikana kama Jicho la Mwewe. Sasa sijui kama yupo hapa uwanjani leo. Lakini kwenye nyaraka hizo zimejaa tuhuma nyingi zinazojumuisha matumizi mabaya ya fedha na mali za kanisa, kugombea madaraka, kuajiriana kwa upendeleo, rushwa na kukosekana kwa haki kwenye chaguzi katika ngazi za union, conference na field. Na hata katika madhehebu mengine ya dini mambo ni hayo hayo, japo kwa viwango tofauti tofauti. Nako ninaona kuna kuenguana kwenye uongozi, kuhamishwa kutoka kwenye mitaa, usharika, vigango, parokia au misikiti, na hasa ile yenye sadaka kubwa, na kupelekwa kwenye vituo vyenye maokoto kidogo. Na ninashangazwa zaidi na kuwepo hata tuhuma za ushirikina. Sasa kwa maoni yangu, baadhi ya mambo haya yanatokana na kuwa baadhi ya viongozi wameigeuza dini kuwa ajira badala ya utumishi kwa Mungu. Na wakati mwingine tofauti miongoni mwetu zinatokana na tafsiri tofauti ya maandiko, na kila mtu akijiona ndiye mwenye tafsiri sahihi. Viongozi wetu wa dini, mnayo nafasi na heshima ya pekee sana katika jamii yetu hapa Tanzania na katika nchi nyingine zote za Afrika kama wawakilishi wa Mungu hapa duniani. Na kwa unyenyekevu kabisa, naomba nitoe rai kwenu watumishi wote wa Mungu kutafakari mwenendo huu unaozidi kuota mizizi. Nafikiri jambo muhimu ni kudhibiti tamaa ya mali iliyopitiliza. Watu wanataka magari na nyumba za kifahari, wanataka fedha na kadhalika. Lakini pia uchu wa madaraka na kurudi sasa kwenye wito wenu halisi wa kumtumikia Mungu. Nawaomba sana tujinyenyekeshe kwa Mungu. Tena mimi naamini yafaa wote turudi kwenye utaratibu wetu mzuri wa kusemana na kuonyana kwa upendo au kindugu kanisani, lakini pia kwenye misikiti ambao mimi naona tunauacha na badala yake tunahamia mitandaoni. Sura ya tatu ni ile ya
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa Wanafunzi wenye weledi wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa